Sasa zaidi ya wafanyabiashara 200 wa Thika wameandamana wakipinga uhamisho usio halali na uharibifu wa majengo yao ya kibiashara. Wafanyabiashara hao ambao wamekuwa wakifanya kazi katika eneo hilo kwa miongo kadhaa wamepokea taarifa za uhamisho bila kuwepo kwa amri ya mahakama. Wanadai viongozi wa kaunti wamehusika katika kuwabomolea biashara zao. Wafanyabiashara hao wameomba serikali kuingilia kati na kulinda riziki zao.
Ni ombi letu kwa mkubwa yeyote ambaye anasikia anapata hii habari, tupate haki yetu. Mimi nimekaa hapa kwa muda wa miaka 2 sasa, na niko hapa nafanya biashara. Mimi ni mama mboga, na wakati nilichaguana haki yangu itokee, ifanyike na ifanyiki. Sasa mimi nitatetewa na nani?
Naomba Mr. Governor ukuje hapa ututetee, tuache kufurushwa hapa. Hapa ndio tunapata akiba yetu na hapa ndio tunapata ile kidogo yenye tunaweza kukula na mafamilia zetu.
Walikuwa wamesema ni kesho watakuja kuzipiga. Wakizipiga sisi tutaandamana usiku na mchana, maandamano kubwa hadi tuone suluhisho na tuone haki zetu zikitendeka.